Ya, kwa majina naitwa MG Lambert. Lambert ni jina yangu nani ya kawaida ama jina nililozaliwa nalo. So MG ina stand kwa jina la babangu mzazi. MG Lambert ni mtu mpole sana. That's what I can say. Yeah. Sina mengi ya kujitafsiria, maana binadamu waweza kujisema mimi ni mtu fulani, ni mtu fulani, ila watu waliopo nje ndio wanaweza kusema nini, mimi ni mtu wa namna gani. Lakini ninavyojua mimi ni mtu mpole, ya mtulivu tu. Ndio basi, na mtu anayempenda Mungu sana. Mimi nimezaliwa Tanzania ni tarehe 18 mwezi wa 6. Ndio basi, siwezi kusema mwaka, lakini hiyo ndo nani tarehe zangu za kuzaliwa. Kusema kwamba kama najisikia raha kuzaliwa kwa Mkongomani, yes. Najisikia raha sana, tena sana. Je suis très fier, ndo nasemaga wa français. Ila ingawaje sijui hiyo lugha, lakini puuzia hayo. Yeah, ila mimi ni Mkongomani, baba na mama ni Wakongomani. Yaani mimi Mkongomani halisi kabisa. Kwa bahati mbaya, mi Kongo sijawahi kupafika, ingawaje mimi ni Mkongomani. Nilizaliwa Tanzania na kukua Tanzania, so sijawahi kufika Kongo kiukweli, nisidanganye. So siwezi kusema eti nimemiss kitu fulani ama kitu fulani. Ila nasikiaga huko Kongo kuna nani misitu misitu hivi, virunga nini. Naweza kapendelea sana kutembelea hizo nani hayo mambo. Mara yangu ya kwanza kwenda kwayani. So kuna nani yule mwongozi wa kwaya aliniambia kwamba like jaribu kwanza kupeleka usong, I mean kutuma wimbo. So nilivyojaribu tu, so kitu ambacho kilinishangaza kuliko yule jamaa nishabikie, alitokwa na machozi. So ndo kitu ambacho kikanishangaza, nikasema oh, kwani nimekosea nini? And then baada ya kwaya siku hiyo akanitafuta, akaja kusema oh, dogo, kuna kitu Mungu anataka kutumia. Nikasema okay. Na hapo ndipo nilipogundua kama na kitu cha ku nimeamua kufanya mziki wa gospel kwa sababu nimezaliwa katika familia ya Kikristo, cha kwanza, na cha pili nampenda Mungu. Yeah. Yeah, mimi ningekuwa mfanya biashara tu na hata hivyo nitakuwa. So kwa sababu bado ni kijana na malengo, na kufanya biashara ni moja ya malengo yangu. Yeah. Inasema kwa maana hiyo Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee aje kutukomboa kwa chini ya jua. So nasema kwa lugha ya kisasa, lakini Biblia imesema kwa maana jinsi hii Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Hapo ndo maneno siyakumbuki tena, lakini ndo hivyo, niko sahihi. Mara yangu ya kwanza kuingia studio ilikuwa ni mwaka kitambo sana. 2016. Yeah. Na nilikwenda studio, sio kwenda kurekodi, nilikuwa tunaenda kutembea. So ndo nilikuwa mara yangu ya kwanza hiyo. Haki ya Mungu nilipanic, so sio siri. Hiyo siku sikuwa naenda kurekodi, nilikuwa naenda kutembea kama nilivyosema hapo awali. Ila mara yangu ya kwanza kwenda kurekodi wimbo wangu kibinafsi mimi ilikuwa ni 2020. Yeah.
Ndio nilivyokwenda kurekodi wimbo wangu ulikuwa unaitwa Nipe Macho. Yeah. Kwa gospel tukirudi nyumbani kwetu Kongo, kuna mtu ambaye anaitwa Fiston Mbuhi. Ni mtu waga anani inspire sana, nampendaga sana ingawaje sijui lugha, lakini waga nibariki sana, waga nivutia sana. Yeah. Kitu cha mwisho kutafuta kwenye Google, cha kwanza nilikuwa ni leo nilikuwa tafutia kuhusu, yeah, ni mambo tu ya biashara, jinsi ya kunani, jinsi ya kustock. So sijui jinsi ya kusema kwa Kiswahili. So najua wanaofanya biashara wanajua. Yeah, wimbo wangu wa Uje, siwezi katafsiria mimi kwa akili zangu za kibinafsi, kwa sababu kwanza ni wimbo ambao nilipewa ndotoni na like nilikuwa ni wimbo ambao si, kwanza tukirudi nyuma nilikuwa ni wimbo ambao sikuwa nautaka hata kuna ni kuimba ama ni urekodi ama ni ufanyie kitu chochote kile. So niliimba tu kwa sababu ni message ambayo imetoka kwa Mungu. Sasa mimi siwezi katafsiri eti hii message inahusu kitu fulani, lakini ninavyoweza kusema kwa sababu mimi ndio nimeandika na kulingana na uwezo wa Roho Mtakatifu, ni wimbo ambao unataka kuamsha wanadamu au kuamsha watu kwamba siku tulizo nazo ni siku za mwisho. So inabidi tuamke, tusiwe tu watu ambao tumelala, tusilale kwa sababu mambo ambayo yanapitika sasa hivi ni mambo ambayo yamesema kwenye Biblia na yamesemeka kweli. So lakini binadamu tunataka tu kunani kuyapuzia na kuona kama ni vitu vya kawaida. Yeah, nadhani ndio ujumbe ulio katika wimbo wa Uje. Ndoto yangu kubwa kwenye mziki ni kuwa kwenda kimataifa zaidi sana. So na ku-inspire vijana wenzangu wadogo kumtumikia Mungu, yani kuwashawishi wamtumikie Mungu, kwa sababu kuna vijana wengi ambao wanaweza katamani kumtumikia Mungu, lakini kulingana mazingira ambao wanaishi, pengine marafiki zao waga like hawapi ule nani, ule muda kuji explain, kufanya matamanio ya moyo wao. Lakini unakuta kwa sababu kuna vijana wanakuwa siwezi kufanya mambo ya Mungu, ni mambo ya wazazi nini wazee, lakini unakuta kuna kijana mwingine atakuwa na ule moyo kumtaka kumtumikia Mungu, lakini watu ambao walimzunguka wanamuathiri yani kichwani. So inakuwa na ule hana ile confidence, ule nani, zile nguvu za kumfanyia Mungu kazi. So hayo ni malengo yangu, nataka nifike duniani kote, kwa sababu sio nyumbani kwetu tu ama wapi, ila iwe duniani kote, kwa sababu sio watu kama hao hawako tu nyumbani kwetu, ila wapo duniani kote. Hiyo ni wazungu, weusi, wapo hivyo hivyo. Kuna watu ambao vijana wadogo wanataka kumtumikia Mungu, lakini waga wana ile chance ya kufanya hiyo. Nataka kufike kwanza Kongo kwa sababu ndo nyumbani kwetu, ila sijawahi kupafika. Na kuna sehemu kabisa nyingi sana, kuna Paris ni France, sijawahi kupafika, lakini nawaga natamani sana nifike. Yeah. Hiyo ni sehemu kubwa sana ambayo natamani sana kufika. Nyimbo zinaokoa. Nyimbo zina kiasi kikubwa sana kumfanya mtu aokoke ama kumjua Mungu. Yeah, ndio maana nasisitiza kwamba unapofanya, kipindi unapoamua kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, fanya kama umemaanisha, kwa sababu Mungu huwaga na lengo na kitu cha kutumia, cha kukutumia wewe, kwa sababu kuna mtu ama kuna kitu ambacho kimelengwa kuhusu ule ujumbe ulio ndani ya ule wimbo. So ndio wimbo unaweza kaokoa, ndio. Yeah, mimi ni mtu wa nyumbani sana, waga napenda ugali, ugali, yani ugali ndio kila kitu baba.
Kuhusiana na swala za kuoa, I mean kuoa sasa hivi, sijui nitasemaje kiukweli. I mean sijajipanga. Unajua kuoa hapa ni Marekani, sio sehemu ya kukurupuka, kwa sababu maisha hapa sio kama maisha nyumbani. Hupaswi kwenda kuoa afu mwisho wa siku uje huwa unamtumikia, I mean unamtumaini baba yako atakusaidia kwa hili bili ama lile. Ni kujipanga. Kwa hiyo najipanga kwanza. Bado ni kijana, si unajua tena. Yeah. Yeah, kama unavyoona hapa natumia iPhone, so sisi ni watu wa Apple baba. Siwezi kutumia Samsung, hapana, hiyo ni watu ni ya kitambo sana so. Ngoma tano ambayo waga nasikia sana kwenye simu yangu ni nyimbo zangu tu. Siwezi. Ni wimbo ambao it's my favorite. Naupendaga sana kwa sababu ni wimbo wa kumsifu Mungu kwa kila wakati. So waga napenda sana kumsifu Mungu. Kwa hiyo huo wimbo na waga nauimba sana sana, waga nausikiliza sana, yani kila wakati, yani sijui nitasemaje. Na kuna wimbo wa mtumishi James ya Nguvu na Onda Tombui. Si eti wimbo, ni nyimbo, yani zote waga nazisikiliza. So sasa kataja hii hii, hapana. So tukianza kutaja eti kuna hizi yule ule. Mimi ni mtu ambaye napenda kusikia nyimbo zote, lakini nyimbo ambazo tano siwezi kukosa kuzisikia ni hizo, ni wimbo wangu ambao nimesema Owanja. Tatu ambazo zimebaki hapo za Fiston Mbuhi. Kuna ile introduction. Asa unajua sijui lugha lakini utanisamea, so nazipendaga sana tu nyimbo zake, yani hakuwezi kupita dakika wala saa bila kusikiza hizo nyimbo. Swali ambalo limenifurahisha zaidi ni ile nitaoa lini? Kwa sababu ni kitu ambacho sijawahi kufikiria, nisiwe muongo, sijawahi kufikiria kuoa kwa kweli, kwa sababu bado najipanga na kuna mengi ambayo natakiwa kuyafanya na kabla sijaoa. Yeah, ndio natumia kwenye majina social media, inaenda MG Lambert, ndio majina yangu natumia. Ukinitafuta kwenye Facebook utanipata, ukienda kwenye Instagram MG Lambert utaniona. Ukienda hivyo hivyo kwenye YouTube, mtandao wa kijamii, so utanipata, ni hiyo MG Lambert. Kwa hiyo kwa jina langu naoga na complicated kuisema sometime, inasemekana kwa lugha ya Kifrench Lambert. Yeah, hayo ndio majina yangu acapella. Acapella. Mwana kondo katikati ya mbwa mwitu, nguvu sina, mi mnyonge. E Baba, ai, fanya ima niokoe, na wenye roho za unafiki Baba.